Ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa na Harmonize katika show ya Moshi, pia hapa Mbagala alikuwa anashindanisha Posh Queen pamoja na Kajala. Kuna watu ambao walikuwa mtaja sana Kajala katika show ya Mbagala, afu Harmonize akawa anataja jina Posh Queen. Pengine wewe unamkubali yupi, Kajala au Posh Queen?
Nakubali kwenye ngo gani sasa hapo?
Yaani wewe shemeji yako gani unamkubali?
Mimi kusema shemeji yangu gani namkubali itakuwa uongo. Mimi namkubali shemeji yangu ambaye yuko naye sasa hivi Harmonize. Akiachana na Posh Queen akienda kwa mwingine na kukubali huyo. Unajua mimi upande wa kiumeni. Yaani upande wa kiumeni hauwezi kusema eti Harmonize kaachana na Kajala uzidi kubaki kwa Kajala. Wewe sio kwa upande wa kikeni. Alafu chengine Harmonize ni kijana, Posh Queen ni wasichana tu wa mjini. Kwa hiyo sio kama atakatadumu naye milele. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko upande wa Harmonize. Kuna Posh Queen kama kawaida Posh Queen. Kajala hivyo. Kwa hiyo kokote kipo, lakini chengine Kajala na Harmonize walitrend sana kuliko hata Posh Queen kwa sababu Posh Queen bado mgeni. Kajala ni maarufu star kuliko Posh Queen. Kajala kafanya vitu vingi sana kwenye industry ya Bongo Movie, muigizaji mzuri, mtoto wake naye star, alizaa na mtu star P Funk Majani. Kwa hiyo bado ile penzi la Kajala na Harmonize itazidi kuzungumzia kwa sababu Kajala kupo star, Harmonize kupo star, lakini Posh Queen sio star, ila nani star? Umeona? Harmonize star, Posh Queen sio star kusema kama Kajala. Kwa hivyo kwa inawezekana tu kuna watu wengine hata Posh Queen hawamjui. Unajua kuna watu wengine wanajulikana kwenye mitandao afu mtaani kumjua kipengele. Ila sisi hapa ambao tunashikisha kwenye mitandao tunajuana, lakini inawezekana watu wengine hata mkalioni hawamjui. Umeona? Yeah.
Moja kati ya kitu kingine, tumeona wale Harmonize anasema kwamba anamwambia watu mashabiki achana nini? Anamwambia Abigail Chams achana Marioo, tafuta mwingine, vitu kama hivyo. Nini comment yako?
Sasa sina comment hapo, au si maneno tu, au ni maneno tu. Unajua sanaa ina vitu vingi. Sanaa ni entertainment. Entertainment ina vitu vingi. Wakati mwingine entertainment sio tu kwamba eti mimi ni mwanamuziki basi ni stick tu kwenye music. Watu wengi wanapotea. Mtu kama Ruby ndo msanii ambaye anaimba sana wa kike, anaimba sana, tunamjua. Lakini alisiki tu kwenye kuimba ndio maana akapotea. Lakini sasa mtu kama Harmonize, mtu kama Diamond sasa hivi wanafanya vizuri kwa sababu gani? Wanasiki kwenye vitu vingi. Mara leo unaona unauliza swali kuhusu Kajala. Mahusiano sio muziki tena. Yupo na Posh Queen. Kwa hiyo entertainment sana inataka hivyo, inataka vitu vingi vingi. Ndio maana nataka mimi mkali wenu, mimi mchekeshaji career yangu. Lakini nikaona nikizidi kuchekesha kuna watu wanachekesha sana kuliko hata mimi. Kwa lazima unafanya vitu vingi, mara unapigana, tunakuzungumza kwenye kupigana. Mara unaimba, mara unafanya hivi. Yani this is entertainment. Wakati mwingine tunafanya vitu ambavyo huenda tunakosea au tunakosea jamii au wakati mwingine pia tunamkosea Mwenyezi Mungu. Lakini tunafanya hivyo kwa kupenda, tunafanya hivyo kwa sababu sanaa tu iende, maisha mengine yaendelee. Wakati mwingine unaweza kuona Harmonize mara kaposti bikini za Posh Queen, sio kama anapenda, sometimes anafanya vile mradi azidi kuzungumziwa na yupo kwenye entertainment. Kwa hiyo ni entertainment. Kwa hiyo chochote atakachokisema Harmonize inawezekana kina ukweli. Pita mdogo wangu, pita pita. Inawezekana kina ukweli au kina ukweli, lakini that is entertainment brother. Kwa sababu chochote ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii sio cha kukiamini sana kwa asilimia 100. Unaweza ukapost kwenye mitandao ya kijamii na raha na furaha, kumbe I have a lot of stress. Umeona bwana? Mitandao ya kijamii asilimia 90 we are not living in real life, na tuishi maisha halisi. Tunaishi tu mitandao ya kijamii. Watu wengi asilimia kubwa wana furaha, wana hela. Lakini ukweli halisi wa maisha yetu, furaha hatuna wala hela hatuna. Tena hasa mimi ndo sina hela wala sina furaha kabisa. Maisha yamenipiga, mapenzi yamenipiga, kwa nipo nahangaika. Kwa hivyo Mapenzi yamenipiga.
Maisha yamekupiga?
Kwa hivyo lakini kwenye Instagram mtandao huko hauwezi jua kama mapenzi yamenipiga. Hauwezi jua kama maisha yamenipiga. Na sasa hivi nacheka ndo watu wengi. So hivyo.
Moja kati ya kitu ambacho tumeona kwamba Diamond akipiga magoti mbele ya Zuchu akimwomba msamaha Zuchu, na kuna watu wanasema kwamba zile ni drama kuweza kupush ile show ya Zuchu kule Zanzibar, kiasi kwamba Diamond kufanya hivyo kwa sababu tumeona kwamba show ya Moshi ambayo Harmonize ameifanya imetake attention sana kuliko ya Zuchu, kiasi kwamba macho Diamond akaamua kutengeneza intention ili watu waweze kufuatilia show. Unaamini katika hilo?
As I told you before, this is entertainment. Sanaa na vitu vingi sana. Chochote ambacho tunakiona ni entertainment, burudani, kuhakikisha game inachangamka. Diamond ana akili sana, Zuchu alikadhalika, aliposti vile, wali plan bwana Zuchu alisema mwisho, lakini bwana anaenda Kendwa kuomba msamaha, kumbe target kuposhoa Zanzibar. Umeona? Kwa hiyo ni akili ya kibiashara ambayo wewe kwa akili yako fupi na kofia yako nyeusi inawezekana usielewe, ila kwa sisi magenius tunajua kwamba Diamond alivyoposti vile tu, kwa sababu mtu kiachana brother haupati nguvu ya kuposti kaka mkubwa. Mtu ukiachana Mapenzi yanauma sana, mapenzi yanauma. Mkiachana mtu hata nguvu ya kuposti unakosa kama mkubwa. Mapenzi najua. Kwa hiyo Diamond alivyopost vile nikajua Zuchu na show Zanzibar, nikaona akili imetumika. Kwa hiyo akili ya Zuchu plus ya Diamond plus ya Haji Manara imesababisha watu wajae pale Kendwa kwenye show. Kwa nzuri nyie ndio mna hivyo. Lakini asili ya mapenzi maumivu, asili ya mapenzi maumivu, kuacha, kuachika, kuachana, kuachwaachwa, hiyo ni kitu ambacho kipo. Ukiingia katika mapenzi, sidhani kama kuna mwanaume ambaye au mwanamke ambaye alizaliwa na mpenzi mmoja mpaka akafa naye. I don't know, inawezekana, lakini asili ya mapenzi ni maumivu. Uwe mzuri vipi, uwe una hela vipi, uwe una shape vipi, uwe handsome vipi kunizidi mimi, umeona? Lakini ukiingia katika swala zima la mahusiano brother, utaacha, utaachika, utaliza, utalizwa, utamliza mtu. Hiyo ipo, hiyo ndio asili ya mapenzi. Kwa hiyo ukijua hivyo, ukiumizwa usiogope kuumia, kwa sababu maumivu yanaisha. Ukisikia bwana unataka nimlize mtoto wa mtu, mlize. Ukiona bwana nafsi muda huu wa kumtesa mtoto wa mtu kwa sababu mwenyewe ushateseka, mtese. Kama sasa mimi nipo katika kipindi cha kuteswa, nateswa sana mtoto wa mtu, lakini mwisho wa siku ni maumivu yanazoeleka. Nikizoea maumivu nita move on, mtu mwingine atakuja nitamtesa mimi kweli kweli. Kwa hiyo hivyo, hayo ndio asili ya mapenzi.
Hivi ndugu yako Harmorapa umemwalika katika pambano lako?
Harmorapa nilitamani kumwalika ila inafanyika Masaki ya House. Kwa hiyo wanakuja watu muhimu, wanaweza kukimbia sura yake. Nani? Wakamwambia. Kwa hiyo sidhani kama atakuja. Na akija sitakaa naye, nitamkataa.
Kwa nini unamkataa?
Sura yake inatishia amani watu. Alafu watu wanakuja house ni watu wazito, so lazima hivyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Harmorapa hastahili kuweza kufika warehouse?
Anastahili ila sura yake ndio haistahili. Yaani anastahili kwa asilimia 100.
Kwa nini sasa?
Sura yake changamoto ile mtihani. Sura yake changamoto.
Sio vizuri lakini.
Serious nakwambia. Bosi wangu je bwana J Kiboko. Tajiri. Oh, afu kitu ambacho akijua bwana, huu bosi wangu YJ Kiboko, Tino White alizingua, alivunja TV yake hapa, ukamwona mpya kabisa juzi. Nasema kabisa bosi, tarehe 1 ninapambana. Nikitoka huko Tino White.
Kama kawaida, kama
Tino White kokote ulipo, kama unaweza kuvunja bosi TV yangu, mimi nimekuja hapa bosi, namba bosi nipe milioni 2, sasa sina milioni 2, nitakupa milioni 1 na laki 5. Laki 5 katengeneza sijui TV sijui kauza. Tino White nikimalizana na Yusuf Mlea, Tino White nakuja kukupiga kama kuku wa kienyeji. Mwambieni kabisa Tino White. Bosi, nipo kwa ajili yako.
nataka umalize kabisa.
Si ndio bosi wangu? Bosi wangu maana lakini kama si faida. Una maana bosi wangu. Ndio.
Kwa hiyo utampiga?
Tino White. Huyu jamaa ni anaitwa YJ Kiboko, ni mtu ambaye ana support vijana wengi. Pia he's a musician, ni mwanamuziki, anafanya vizuri. Lakini licha tu kwa mwanamuziki ni mtu ambaye ana support, anatupa sana ugali. Ukiona mtoto karibu na YJ ujue kuna neema. Mimi mwenyewe nimetoka nyumbani saa 12 kama nilivyokuambia. Akili yangu nikwambia mpumbavu hauna hela ya kula wapi kwa YJ. Kwamba kuokota sio laki 3 laki 4 kwa leo ni kawaida bosi wangu. Pia ni mwanamuziki ana support hivi na hivi. Kwa hiyo Tino White alikuja kumzingua, alifanya fujo afu sio mpole kama unavyomuona mwili wake mkubwa, enda ugomvi aenda nao. Umeona? Kwa hiyo Tino White kamzingua. Serious kabisa issue. Tino White mimi nitamtafuta, nitamzingua kweli kweli na habari atakuwa nayo. Kaniambia muache, nikasema siwezi kumwacha na kwa hiyo naomba uniache. Yes.
Mimi naona mkali tumalizane naye then tuje kwa YJ. Kizazi sana.